Michezo ya 38 ya SHIMIWI imejumuisha jumla ya wanamichezo 2995 ambao kati yao 1683 ni wanaume na 1312 ni wanawake kutoka kwenye wizara 20, mikoa 19, wakala wa serikali 3 na taasisi za umma 14. Jumla ya vilabu wanachama 66 wameshiriki kwenye michezo ya mwaka huu hapa Morogoro. Idadi hii ya vilabu ni pungufu kidogo kwa vilabu wanachama vilivyohudhuria michezo ya namna hii mwaka jana kule mkoa wa Iringa. Kupungua kwa idadi ya vilabu vinavyoshiriki kutoka vilabu 74 kwa mwaka 2023 hadi vilabu 66 kwa mwaka 2024 sio ishara njema kwenu watumishi wa umma. Nichukue nafasi hii na niwaombe, nitumie nafasi hii kutoa maelekezo kwa waajiri wote wa watumishi wa umma kuhakikisha wanatenga fedha za kutosha kwenye mipango na bajeti ili kuwezesha ushiriki wa watumishi katika michezo ya SHIMIWI na kuwa na utamaduni wa kufanya mazoezi mahala pa kazi. Inataka kuchukuliwa kama ni hiari, lakini kimsingi jambo hili la michezo ya SHIMIWI lipo kwa mujibu wa sheria. Kwa kuwa ni takwa la kisheria, mtu anayevunja sheria za nchi anastahili kuadhibiwa. Kwa hiyo sitaki niseme kwamba nitawaadhibu, lakini nawaomba watambue na kuona umuhimu wa michezo hii ili mwakani watumishi wa umma wengi waweze kuhudhuria katika michezo hii popote itakapofanyika, lakini pia watimize zile siku ambazo zinatakiwa wawepo hapa. Fahamu kwamba kumekuwepo na changamoto, lakini hata hivyo mafanikio ya michezo hii ni makubwa sana, na niwapongeze sana wote mlioshiriki, vilabu, Baraza la Michezo Tanzania, lakini pia nisisitize kuendelea taasisi nyingine kusajili vilabu vya wanachama ili kuongeza idadi ya washiriki. Kushiriki michezo kumewasaidia kuongeza ukakamavu na kuboresha afya, hususan kuimarisha moyo na mzunguko wa damu, kuimarisha misuli na kuboresha ufanisi wa mwili katika shughuli za kila siku. Zungumzie kidogo juu ya ushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika mwezi Novemba mwaka huu tarehe 27. Nina ushahidi wa kutosha kwamba watumishi wengi wa umma huwa hawapigi kura. Sijui viongozi mnanisikia? Nina ushahidi wa kutosha kwamba watumishi wengi wa umma huwa hawapigi kura. Eti wako bize, eti wao sio wa level hiyo ya kwenda kuweka foleni kupiga kura. Lakini sasa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ndo kabisa huko anakochaguliwa mwenyekiti wa mtaa na mwenyekiti wa kitongoji na wa kijiji, ndio kabisa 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 hamwendi. Sasa mimi kama waziri wa utumishi wa umma na nyinyi watumishi wote ninawasimamia, naomba niwaelekeze na niwaagize hapa kwamba kila mkuu wa taasisi, kila mkuu wa wakala, makatibu wakuu, marasi, hebu chekini kama watumishi wenu wamejiandikisha kwenye daftari au wataenda kujiandikisha kwa mchakato huu unaoendelea.
Washiriki wamepata nafasi ya kutembelea vivutio mbalimbali ndani ya mkoa wa Morogoro, na naamini kwamba hilo pia limechangia kiwango cha mafanikio ya mashindano haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, siwezi nikamaliza salamu zangu za mkoa bila kuwakumbusha wana Morogoro kuhusu wajibu wetu na dhamana yetu kama wananchi wa Tanzania wa kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024, ratiba ambayo inaanza na imeshatolewa ya uchaguzi, na kwa sasa hatua inayoendelea ni utambuzi wa wasimamizi, Lakini tutaingia kwenye hatua ya uandikishaji wa wapiga kura. Naomba sote wananchi wa Morogoro mnaonisikia tukahimizane ili kutimiza zoezi la uandikishaji wa wapiga kura baina ya tarehe 11 hadi tarehe 20 Oktoba. Kuishukuru tena serikali chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwezesha zoezi hili la kidemokrasia la uchaguzi wa serikali za mitaa, na ni wajibu wangu kuwakumbusha wana Morogoro na kuwaomba tena kwamba tutumie fursa hii kuchagua viongozi wanaokwenda kusimamia maendeleo katika ngazi zote za maisha yetu na huko tunakokaa na kufanya kazi.
Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo na Baraza la Michezo Tanzania kwa kutoa miongozo iliyotusaidia kufanikisha usimamizi wa michezo kwa muda tuliokuwa hapa Morogoro. Kama ambavyo mwenyeji wetu amesema, tulipata fursa ya kutembelea vituo mbalimbali vya kulelea watoto yatima vilivyopo hapa Morogoro. Watumishi kutoka kwenye wizara, mikoa, idara zinazotegemea, taasisi na wakala wa serikali wametoa msaada wa vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 11,042,500. Vituo hivyo ni Daruru Muslim Men, Rokari Orphanage, Aman, Mgolole na Mission to the Homeless. Tunawashukuru sana wanamichezo ambao ni watumishi wa umma kwa kujitoa kwa ajili ya huduma hii kwa jamii.